Kwa kweli mimi nina ghala langu hili hapa ambalo nimejiwekea akiba kwa ajili ya ng'ombe wangu. Hapa nimeweka nyasi aina ya Rhodes kama mnavyoiona, kulingana na elimu ambayo tumepata SUA kwamba tupande malisho bora ya ng'ombe, ndo mimi nilichukua jukumu la kupanda. Nina eka 2, kwa hiyo nimevuna nyasi zangu nimeweka kwenye ghala ambalo hili ghala nitalilisha hadi mwezi wa 12. Pia nimelima kama eka 1.5 kwa ajili ya kutengeneza chakula cha ng'ombe mahindi, ambayo kwa sasa ndo nimeanza. Kama mnavyoona chakula hiki hapa ndo nimeanza, lakini kilicho kingi kipo shambani naendelea kukisomba. Ila ninawaambia kwamba wafugaji wenzangu wasifuge kimazoea, tufuge kisasa zaidi kwa kuzingatia elimu ya wataalamu. Tukiweka akiba, kwa sababu usipoweka akiba ng'ombe wako hutaweza kuwamudu. Hapana, majani niliyo nayo kwa kweli yananitosha mwenyewe, kwa sababu nikianza toka mwezi wa 10 wa kwanza kuuvuna hadi saizi mwezi huu hapa nalisha chakula cha kwangu. Siwezi kwenda kumpa mtu au kumuuzia mtu yeyote, kwa sababu mifugo yangu pia bado inahitaji chakula kingi. Hilo nilitamani zaidi, ila kwa sababu ya sehemu tulionayo ni ndogo, ardhi ni ndogo, kwa hiyo kwa kweli hilo imekuwa ni changamoto kwetu. Lakini ilikuwa ni nzuri zaidi ninapokuwa nazalisha nyasi na kuweza kuwauzia wenzangu. Ila ninachowakumbusha wenzangu kwamba tunahamasishana kwenye kikundi kwamba kila mmoja awe na malisho. Na ndivyo tunavyofanya katika kikundi chetu, idadi kubwa wote tuna malisho, tumepanda hata kama sio ya kutosha, ila tumepanda malisho.